Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Karibuni tena wapendwa wafuatiliaji wa darasa yetu hii ya Riyadhu Salihin, kwa wale wanaofuatilia kupitia Alilmu wal Amal WhatsApp group, lakini pia karibuni wale wanaofuatilia kupitia Parungu Online 2 YouTube channel na wale ambao wanafuatilia kupitia Telegram, karibuni tena. Ikiwa leo tunaingia katika mlango babu tauba, mlango wa tauba, na tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku toba sote kabla ya kufikiwa na mauti. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutenda matendo yaliyokuwa mazuri, na ikifikia tunakaribia mwishoni, basi Mwenyezi Mungu atuwafikishe kutubia kila ambacho tumekikosea. Babu tauba, mlango wa tauba. Qala alulamau, wanasema wanaozuoni, at-taubatu wajibatun min kulli dhambi. Sawa eh? Kutubia kutokana na dhambi zozote zile, iwe dogo iwe kubwa, ni jambo lenye kupasa, ni jambo la lazima. Fa in kanat almasiyatu baina alabdi wa baina Allahi taala, yakiwa masia ni kati ya mja na kati ya Allah subhanahu wa taala, la tataallaku bihaqi adamiyin, hayafungamani masia hayo na haki ya kibinadamu, kwamba hakuna haki ya mwanadamu, kama vile kuwa umemwibia mtu kitu chake, yaani ukamwibia mtu kitu chake, mathalan umeenda kuchukua sio kitu gani hapo nyumbani kwake, yeye mwenyewe anahangaika huko anatafuta kitu chake, na wewe umezama huko msikitini, unarukui, unasujudi, umenyanyua mikono juu, ya Rabbi nisamehe. Kuna haki ya kibinadamu hapo. Kule kufanya kile kitendo tayari ni kosa ambalo linamwenea Mwenyezi Mungu. Amekataza watu wasifanye makosa, wasikoseane, lakini maadamu ndani yake kuna haki ya Mwenyezi Mungu ya binadamu, basi hukumu itakayotolewa hapa bila shaka wewe utakuwa hauhusiki. Ama umemtukana mtu ama umemsema vibaya mtu, hapo itakuwa kuna haki inaitwa ya kibinadamu. Sasa maasi akiwa hayako hivyo, falaha thalathatu shurutin, madhambi hayo yana sharti tatu. Ahaduha, moja yao, an yuqlia anil maasiya, ni mtu ajivue ajing'oe katika maasi hayo, ajing'oe katika maasi hayo. Mathalan, maasi yake ni kunywa pombe. Ukinywa pombe hakuna haki ya mwanadamu pale umeitumia, umeichukua, umeidhulumu, umemkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye amekupa maarifa na akili timamu, halafu wewe kwa makusudi ya akili ile unakwenda kuiharibu. Basi mbali na yale ambayo utakuja kuyafanya baadaye, labda kutukana watu, kufanyaje, lakini kile kitendo cha kunywa tu pombe tayari pale umemkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala direct, moja kwa moja umemkosea Mwenyezi Mungu. Kwa maasi kama hayo, kutubia kwake, hatua ya kwanza ni kujitoa katika maasi hayo, usinywe pombe tena. Wathani an yandama ala fi'lihi, athani, jambo la pili ama hatua ya pili ni kujuta ala fi'liha, juu ya kutenda kosa hilo. Wathalithu an ya'zima an la yauda ilaiha abada, ni kuazimia kutorudi kwenye kosa hilo milele. Mambo matatu haya tukiyazingatia yatatusaidia sana katika toba ya dhambi ambalo halikuhusisha haki ya binadamu.
Fa in faqada ahadu thalatha, ikikosekana moja ya hayo, moja ya hizo sharti tatu, lam tasiha taubatuhu, haitosihi toba yake. Fa in faqada ahada thalatha, akikosa moja, huyo mwenye kutubia akikosa moja ya hizo sharti tatu, haitosihi toba yake. Wa in kanat almasiya, na yakiwa maasi, tataallaqu biadami, yanafungamana na mwanadamu, kama mfano huo tunaotoa, umechukua kitu cha mtu pasi na ridhaa yake, umemwibia, umempokonya, jambazi. Fashurutuha arba, sharti zake ni nne. Hadhihi thalatha, hizi tatu zilizotangulia kutajwa. Wa an yabraa min haqi sahibiha, na kusameheka na haki ya mwenyewe. Haki ya mwenyewe ni kitu umekichukua kirudishe kwao. Ni kitu ulikichukua lakini umekucha kitumia, mfuate umtake radhi, mwambie bana, mimi nilichukua kitu chako na uwezo wa kukilipa sina, lakini ndugu yangu naomba unisamehe. Fa in kanat mala, ikiwa hiyo haki ya mwanadamu ni mali au nahwahu au mfano wake, raddahu ilaihi, atairudisha kwa mwenyewe. Wa in kana hadda qadhfin wa nahwa, na ikiwa ni hadi ya kutukana na mfano wake, alimtukana, alimsema vibaya, alimsengenya, makkanahu minhu au talaba afwa, atammakinisha, atampa nafasi na hilo. Ni bana ndo ambaye alikutukana, kwa hiyo fanya unaloweza. Kwa hiyo bana, mimi ndo nimekuja hivi katika kutaka toba, kwa hiyo wewe una nafasi ya kufanya lolote na kusema lolote. Au talaba afwahu, au atataka msamaha wake moja kwa moja tu. Bana, mimi ni mambo ya makundi, unajua mkikaa hamna la kuongea, mara mnajikuta mmeongea, lakini kiukweli hata mwenyewe baadaye nimejilaumu kwamba sikufanya vizuri, sikuwa na sababu ya kukusema, sikuwa na sababu ya mimi kwenda kukupakazia maneno yale, na yale maneno mimi nakiri kwamba ni uongo, ni uibilisi tu ulikuwa wamenipata kutaka kuchafulia jina lako, nisamehe ndugu yangu. Au talaba afwa. Fa in kana ghiba, ikiwa ni kusengenya, sahallahu minha, atautakia uhalali. Umeona eh? Atamtakia uhalali na huko kusengenya, maanake ndio huko kwenda kumwomba udhuru. Wayajibu an yatuba min jamii dhunubi, kuna pasa kutubia kutokana na madhambi yote. Fa in taba min ba'dhiha sahhat taubatuhu inda ahli alhaqi, akiwa ametubia kuhusu madhambi fulani baadhi yake, itaswihi toba yake mbele za watu wa haki. Min dhalika dhambi, kutokana na dhambi hiyo aliyoitubia. Kama wewe ni mwizi alafu ni mlevi, lakini unaenda kumwambia Mwenyezi Mungu nisamehe, mimi siibi tena, basi anaweza akakusamehe, lakini zile za dhambi za kuiba zikabakia pale pale. Ndio anaposema toba yake tasihi, lakini kwenye lile ambalo amelikusudia. Haya, anasema wabakia alaihi albaqi, na yatabakia juu yake madhambi yaliyobakia, kama inavyojieleza hapa ibara. Wakad tadhaharat dalailu lkitabi, hakika zimeshindana dalili za kitabu wa sunna na sunna, wa ijmaa na ijmai lumma ala wujubi tauba, juu ya kupasa toba. Yaani dalili za kitabu ni aya mbalimbali, dalili za sunna ni hadithi nyingi, sawa eh? Na ijmaa ni maneno ya wanawazuoni na fatwa zao.
Yote yameshindana, maanake yamekuja kwa wingi juu ya kuzungumzia uwajibu wa kutubia. Qala Allahu taala, watubu ila Allahi jamian ayuha almu'minun, rejeeni kwa Mwenyezi Mungu aliyekuwa nyote enyi waumini. Lengo la'allakum tuflihun, kwa ajili mpate kufaulu. Waqala taala, na amesema tena Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, mtakeni msamaha Mwenyezi Mola wenu kisha mrejee kwake. Sawa, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu kisha rejeeni kwake, tubieni kwake. Waqala taala, ya ayuha alladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubieni kwa Mwenyezi Mungu toba iliyotakata, toba yenye kutakata. Wa an Abi Hurairata radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni, hakika ya mimi, Mtume anasema la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, ninamtakia msamaha Mwenyezi Mungu na ninarejea kwake na ninatubia kwake kila siku zaidi ya mara 70. Rawahu al-Bukhari. Wa anil Aghari, na imepokea hadithi kutoka kwa Aghari ibn Yasar Al-Muzani radhiallahu anhu qala qala sallam ya ayuha nnas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubieni kwa Mwenyezi Mungu na mtakeni msamaha. Fa inni atubu fil yaumi mi'ata marra, hakika mimi ninatubia katika kila siku mara 100. Rawahu Muslim, amepokea hadithi hii Muslim. Wa an ibn Hamzata Anas ibn Malik al-Ansari radhiallahu anhu al-Ansari khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam Allahu afrahu bitaubati abdihi, Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi kwa toba ya mja wake. Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi kwa toba ya mja wake. Mja anapotubia Mwenyezi Mungu hufurahi zaidi. Min ahadikum, kuliko mmoja wenu, sakata ala ba'iri, aliyeanguka juu ya mgamia wake, wakad adallahu fi ardhi bila falati, na aliyekuwa amempoteza katika ardhi iliyo ya mbuga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuchukulia wewe ni kama mtu ambaye umepotea na yeye anataka usipotee. Sasa kitendo cha wewe kujikumbuka ukasema huko nendako siko, hapo ndipo sasa Mwenyezi Mungu anafurahi kweli kweli, furaha ambayo inalinganishwa na mtu ambaye ana mnyama wake, wanakwenda wanakoenda, mara mnyama yule akakuponyoka, ambaye ndio umebeba mizigo yako kwenye mnyama yule, na wewe mwenyewe unapanda, sijui labda ulimfunga au ulimwachia yale majani, mwenyewe ukajinyoosha mahala, ukishtuka mnyama humuoni. Alafu ardhi yenyewe ni ardhi ya mbuga, ikikusudiwa ni ardhi pana ambayo ukikaa kama vile unavyoona sehemu za Wangwani, unaweza ukawa unaona kipande kirefu sana. Sasa ikiwa unaona kule mpaka mwisho, ukiangalia huko nako kule mpaka mwisho, na alafu mnyama umuoni, maana yake unakata tamaa. Kuna ile kuwa unamtafuta mnyama kwenye msitu, unaweza kusema labda yuko nyuma ya mti huu amezibwa tu, ndio maana simuoni, labda amezibwa na mti huo. Kwa hiyo wewe akili yako inakwambia yuko karibu, nitamuona. Lakini sehemu kama hii ya mbuga, sehemu kama hii ambayo iko wazi kabisa, Alafu ukiangalia hivi kule huoni kitu, wewe unajua wazi kwamba huyu hayupo tena huyu, alafu ghafla umuone ametokea huyu hapa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anafurahi zaidi kuliko mmoja wenu ambaye ameangukia kwenye mnyama wake, ngamia wake, na ile hali alimpoteza katika ardhi yenye mbuga. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati Muslim, Allahu ashaddu faraha, Mwenyezi Mungu ni mwenye furaha zaidi bitaubati abdi, kwa toba ya mja wake, hina yatubu ilaihi, pale anapotubia kwake, min ahadikum kana ala rahilati, kuliko mmoja wenu aliyekuwa juu ya mnyama wake. Haya, mmoja wenu ambaye alikuwa juu ya mnyama wake katika ardhi ya mbuga, fanfalatat minhu, akamponyoka yule mnyama. Wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, na kuna juu ya mnyama huyo chakula chake na kinywaji chake, chakula, maji, vyote viko juu ya mnyama yule. Faaisa minha, akakata tamaa. Kwa mfano kama huo ninaopigia, kwamba akiangalia huku akiangalia huku, anajua basi sina tena mnyama. Kisha faata shajaratan, akauendea mti, fattajaa fi dhilliha, akajilaza ubavu kwenye kivuli chake. Wakad aisa min rahilati, na ile hali yeye kashakata tamaa na yule mnyama wake. Fabainama huwa kadhalika, wakati wa kuwa yuko katika hali hiyo, idh huwa biha qaima, ghafla akaja yule mnyama, au ghafla anamuona yule mnyama amesimama, indahu, mbele zake. Fa akhadha bikhitamiha, akachukua ile kamba yake. Ehe, anamkuta kwamba mnyama amesimama, yeye yuko pale, akashika kamba. Thumma qala min shiddati lfarahi, bwana huyu baada ya kuwa ameshamuona mnyama wake katika hali ambayo hakuwa anaitarajia, katika hali ambayo hakuwa anaitegemea, akasema Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, e Mola wangu haki, wewe ni mja wangu, mimi ni bwana wako. Akhtaa min shiddati lfarahi, ikawa mtu huyu ameyasema maneno haya kwa sababu ya kule kufurahi kulikozidi, ndio mpaka ikawa anayakosea maneno eh. Wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radhiallahu anhu an Nabii sallallahu alaihi wasallam qala inna Allaha ta'ala yabsutu yadahu bil-layl, Mwenyezi Mungu aliyekuwa mtukuka anakunjua mkono wake usiku, liyatuba musiu nahari, ili atubie mwenye kukosea mchana. Wa yabsutu yadahu bil-layl bin-nahari, na ananyoosha anakunjua mkono wake mchana, liyatuba musiu llail, ili atubie yule mwenye kukosea usiku. Mwenye anasema hata tatlua ash-shamsu min magharibiha, mpaka lichimbuke jua kutoka magharibi yake. Kuchimbuka jua kutoka magharibi yake au mahala pake pakutua, maana yake ni siku ya Kiyama. Hiyo miongoni mwa ashratu sana, hiyo jua litatokea huko kwenda hivi. Kwa hiyo hii ni dalili ya kwamba jambo hili la Mwenyezi Mungu kuweka wazi na maana yake kufungua mlango wa toba mchana kwa ajili ya waliokosea usiku watubie, na usiku kwa ajili ya waliokosea mchana watubie. Hili jambo lipo tayari na linaendelea na ni endelevu mpaka itakapofika siku ya Kiyama. Wa an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taba kabla an tatlua ash-shamsu, mwenye kutubia kabla ya kuchimbuka jua. Man taba, mwenye kutubia, kabla an tatlua ash-shamsu, kabla ya kuchimbuka jua, min magharibiha, magharibi, kutoka magharibi yake, taba Allahu alaihi, humkubalia toba Mwenyezi Mungu. Yani leo hii ukatubia wewe, Mwenyezi Mungu anakukubalia. Kesho ukatubia, Mwenyezi Mungu anakukubalia, kwa sababu jua halijatokea upande wa magharibi kwenda mashariki. Rawahu Muslim. Wa an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata al-abdi, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla anakubali toba ya mja ma lam yugharghir, muda wa kutofika roho yake katika shingo. Ma lam yugharghir, muda wa kutofika roho yake katika mishipa ya shingo. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, amepokea hadithi hii Tirmidhi na akasema hii ni hadithi hasan.
Na
Hadithi hii katika baadhi ya sehemu imeelezwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana kwamba aliambiwa na Mwenyezi Mungu, namsamehe mja wako muda wa jua kutotoka magharibi na mashariki. Akaeleza kwamba huo muda ni mwingi sana, kati ya hapo mpaka katikati ya nini kunaweza likatokea jambo lolote jingine. Kama basi mimi labda mwaka mmoja kabla ya kufa kwake, asema hapana, kwamba ukifika mwaka mmoja ndio sasa nafunga mlango. Ah, hawawezi hawa wanadamu, hawa ni watu wa dakika tu, wamekosea dakika. Akasema basi tutawaachia labda mpaka wiki, ikaja mpaka siku, ndio ikafikia mpaka hapo basi kwamba muda wa kuwa roho haijafika. Kwa hiyo hata kama saa 3:30 unaumwa, saa 3:30 bado unaweza kupata fahamu ya kuongea, ukasema astaghfirullah, astaghfirullah, ukatubia mwenyewe kwa madhambi yale unayojua. Alafu baada ya kumaliza maneno hayo tu ikawa kauli imefungwa, ni kuunguruma na kukoroma na kukata roho. Basi waambiwa wewe toba yako ni sahihi na imekubaliwa, kwa sababu maalam yuharhir. Sio pale katika koroma ndo ikawa sasa labda moyo wako wakuambia utubie, unatubiaje? Unatumia nini? Kwa hiyo lakini kabla roho haijafika pale ukatubia wewe unasamehewa. Haya basi, mimi nafikiri tuishirie hapa. Hadithi yetu inayofuatia ni hadithi ndefu kidogo, ni vyema tukawa tuna muda wa kututosha tukiisoma tukaisoma yote. Kwa hiyo tutaishia hapa insha Allah, Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kesho tutakuja kuendelea. Wallahu wa rasuluhu a'lam.